Wewe vipi? Mbona unachungulia kwenye vyumba vya watu? Imekuwaje?
Samahani kaka, nisamehe mimi kwa kuingia kwenye chumba chako bila ridhaa yako.
Ah, I see. Hivi huoni kama umefanya kitu kibaya? Unachungulia kwenye vyumba vya watu. Ukikuta mtu amelala vibaya, na maanisha jinsia ya kike. Lakini pia kama haujakuta mwanamke, je, kama unakuta mali, laptop, simu, mtu akakwambia wewe umeiba ama una lengo la kuiba, kama anakuitia wizi, wewe unakufa. Usirudie tena, ni hatari sana katika huu mji wa Dar es Salaam. Kuwa makini.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Lakini naomba kujua umepata chumba namba ngapi? Nahitaji kuzungumza na wewe.
Huyu ndo digala moyo wake umejaa makovu yasiyopona, tabia zake ni kama simba asiyetambua thamani ya mtu mwingine. Useless.
Mpenzi, ni wewe ulikuwa unaongea hapo mlangoni?
Yes. Mimi ndo nilikuwa naongea hapo nje.
Ulikuwa unaongea na nani?
Kuna boya mmoja hivi nilikuwa naongea naye.
Boya?
Yes, nimemkuta akiwa anachungulia hapa. Unajua nimestuka. Mpaka nikawa najiuliza anakupiga chabo? Yaani kama uko mtupu hapa. Nimemlaumu sana. Sijui hata lengo lake kwa kweli.
Alikuwa anataka nini sasa? Au mwizi?
Sitaki kuchuma dhambi ya kudhani kwamba yeye ni mwizi na alivizia kutaka kuiba. Ila sikupenda tabia yake. Ni kijana mmoja hivi, ngosha Msukuma. Si unajua tena Wasukuma tabia zao. Wamekuwa kama viburudisho kwa watu wengine. Yaani anaweza kufanya kitu ambacho ni cha hatari, wewe ukaogopa, afu yeye akachukulia kawaida tu. Wapogo hivyo. Simu yako inaita.
Wewe Nice, nimekwambia nitakupigia simu inazima chaji. Hebu subiri basi. Ah.
Kipenzi, ulikuwa unaongea na nani hivi kwa ukali?
Ni mume wangu.
Ah. Kumbe huyo mshamba mshamba. Naomba nikupumbaze tafadhali. Hebu nenda kafungue mlango. Unao msikilize anayegonga.
Sasa nimsikilize nani?
Huyo anayegonga, au hujasikia kama kuna mtu anagonga?
Sawa.
Kwa hiyo wewe Sizo, ulikuwa hunitumii nauli kwa lengo la kwenda kufanya mapenzi na mwanamke, si ndio?
Sio hivyo kipenzi changu. Nilikuwa sijapata hela, ningekutumia.
Wewe binti,
Abe,
mahusiano yako wewe na huyu yameanza muda gani? Mwezi, miezi, miaka, mwaka?
Miezi.
Alikwambia kama mwanamke?
Hapana, hakuniambia. Aliniambia kuwa mke wake kashaachana naye na alimfumania, ndio maana akaja kwangu kupata faraja.
Kwa hiyo wewe upo naye kwa ajili ya kumfariji, si ndio? Kutokana na kuumizwa na mimi, maana mimi ndo mwanamke wake mwenyewe.
Nadhani hivyo.
Poa, niwatakieni siku njema.
My dear, tafadhali naomba usiondoke. Tafadhali naomba tuyamalize tu.
Haki ya Mungu najuta mimi mwenyewe. Sasa mbona mmeo amefunga milango yote na ameondoka na funguo? Lengo lake ni nini hasa?
Yaani mimi hata sijui.
Na vipi, hauna funguo zozote za emergency?
Sina funguo yoyote zaidi ya zile alizoondoka nazo.
Sasa unaweza ukajua ameenda wapi sasa?
Mimi sijui, amekuja ametukuta mimi na wewe humu ndani na ameondoka ametuacha humu ndani. Haya, mimi najuaje? Hayo maswali unayoniuliza mbona yananitia mashakani?
Skola. Yaani wewe kila kitu hujui, kila kitu hujui. Eh? Au nyinyi mlikuwa na mpango wenu wa kunileta mimi humu ndani ili baadaye mje mnizuru, si ndio? Maana haiwezekani wewe kila kitu unajifanya hujui. Sasa usipojua wewe nani unataka mwingine ajue?
Wewe usiniletee uchawi. Tena usiniletee uchizi. Wewe kumbe chizi. Kwanza unapata pia huo ujasiri wa kuongea kwa sauti namna hiyo? Hivi kama yuko nje hapo dirishani anatusikiliza? Eh? Hivi wewe kwa akili zako mimi naweza nikachonga mchongo na mume wangu nije nijizalilishe hapa? Na baadaye utulie, mimi na wewe tukae hapo tujadiliane tujue tunafanyaje hili swala tunalitatuaje. Wewe unanibwatuza. Mimi nakutegemea wewe ndio mwanaume. Uwe wa kwanza kulitatua hili jambo. Unaweza kupita hata dirishani wewe, unashindwa kuruka hata kwenye fence. Eh? Haya, tunaweza tukatatuaje matatizo kwa kuendelea kubishana namna hii? Tatizo lolote linatatuliwa kwa kukaa na kuzungumza, sio kupiga makelele.
Yaani angalia tena anapopandisha tena sauti. Eh? Yaani kile kibaba kimekuja humu ndani, kinaongea jicho liko kimejikausha, kina hata wasiwasi. Uona fikiri nini kinachokuja kutokea? Hivi unionei huruma mimi mtoto wa mwanamke mwenzio? Ah, nyinyi wanawake wauaji. Tena wewe hapo muuaji Skola.
Acha ubinafsi. Tena katika hili swala nitakumind vibaya, nitakubadilikia. Shenzi nini wewe, mshamba wewe.
Mimi napata mashaka.
Kwa hiyo unataka mimi nifanyeje?
Lengo la kuingia humu ndani ni kwa ajili ya kumtafuta mke wangu.
Kumtafuta mke wako?
Ndio.
Unamtafutaje mke wako kwenye nyumba ya wageni kama hii?
Niliambiwa yupo hapa.
Kama umeambiwa yuko hapa, yupo chumba gani na yupo na nani?
Sijui yuko chumba gani na yuko na nani sijui. Lakini niliambiwa yupo hapa.
Ngosha, hivi unaweza kuniambia ilikuwaje mpaka mkeo unaanza kumtafuta katika nyumba za kufikia wageni kama hizi? Nini kilitokea?
Aliniaga kuwa anaenda kijijini kuona wazazi wake. Lakini baadaye nikapata taarifa kwamba yupo hapa.
Samahani kidogo, naomba nipokee na simu niongee na huyu mtu ananipigia.
Sawa, haina shida.
Halo?
Usione nachelewa. Naja hapo sasa hivi chibaba wangu.
Sawa, usio na wasiwasi kipenzi changu. Hemea kwa utulivu tu. Mimi niko hapa na yule rafiki yangu Ngosha, yule ambaye nilikwambia nipo naye hapa, tunapiga piga stori mbili tatu. Kwa hiyo kuwa na amani, mimi utanikuta tu hapa. Leo ni siku yetu. Lakini pia natamani sana uwahi ili uweze kuja kumuona huyu rafiki yangu Ngosha. Itapendeza sana kama utaonana naye.
Sawa, nitajitahidi kuwahi ili nije nimuone huyo rafiki yako Ngosha.
Hakuna shida, wahi sasa, ni muhimu sana nikukutanishe naye. Mpige pige story, jamaa anafurahisha sana. Japo anaonekana na mazonge mazonge yake. Basi poa, baadaye, take care.
Huni ni sehemu ya maisha yake, mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe anawatumia.
Vipi, kwema?
Kwema, vipi?
Wapi tena? Mbona umependeza sana hivyo?
Ndo kawaida yangu.
Vipi lakini? Ulirudi nyumbani kwako?
Mbona unaniuliza kama mtu ambaye unajua kwamba sikuwa nyumbani kwangu?
Nilikuwa nataka kufahamu.
Au unanifuatilia?
Kwani kuna ubaya mimi kufahamu shemeji kwamba ulirudi ama hujarudi?
Basi acha kunichunguza, maana ya kwangu yatakushinda. Fanya maisha yako.
Kwa hiyo mpaka sasa hujajua yupo chumba gani?
Huru ni sehemu ya maisha yake, mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe
Zungumza naye tu.
Hello.
anawatumia.
Eh kaka, wapi hiyo?
Nipo huku guest uliponielekeza kuja muda ule.
Katika mishe zangu nimekutana na mke wako ndugu yangu. Kumbe amesharudi nyumbani alafu unashindwa hata kuniambia kaka.
Hizo taarifa kwangu ni mpya na mimi sijui kama yupo huko, na uhakika umemuona?
Ndiyo nimemuona. Ila wewe endelea kunizingua tu ndugu yangu. Kuanzia sasa hivi sitaki unafiki tena.
Upo naye?
Nimeshaachana naye. Nahisi amesharudi kwako.
Halo? Halo?
Vipi kaka? Hiyo simu uliyopigiwa ni ya heri au ya shari?
Ni ya heri lakini pia ina shari. Natakiwa kurudi nilikotoka.
Yaani urudi Geita, Mwanza au Shinyanga?
Bro, sio huko kote unakotaja, ni hapa hapa Dar es Salaam. Asante kwa ukarimu wako. Tutaongea wakati mwingine.
Karibu sana. Japo shemeji yako alikuwa anatamani sana azungumze na wewe.
Hapana, nitaona naye wakati mwingine. Utamsalimia.
Kwa nini umenizuia? Na mpaka sasa hujasema chochote.
Tafadhali mke wangu, naomba unisamehe kwa yote yaliyotokea, lakini shida sio mimi, shida ni huyu binti.
Huyu binti amefanya nini? Acha kumuonea. Hakuja hapa kwa bahati mbaya. Ulimrubuni akarubunika. Hivyo usimfanye kuwa mwenye makosa.
Basi sawa, tafadhali naomba unisamehe mimi kipenzi changu cha mwisho, tafadhali nakuomba.
Wakati nakuja nimesikia malumbano yenu. Kuwa unamlaumu huyu binti, kwenye chupi yake kuna uchafu.
Ni kweli huyu mwanamke nimemuona amevua chupi yenye uchafu,
Huo uchafu umetokana na nini? Na yemba ya chupi tafadhali.
Kama ulimuona, basi hayupo nyumbani.
Mimi ndio maana sina wazo la kuoa wala kuishi na mwanamke. Maana inaumiza sana. Na sisi bodaboda tutaungua moto tena ni wa jehanamu.
Kwa nini unasema hivyo?
Unaweza ukamchukua mwanamke ukampeleka guest akaenda kukutana na mwanaume mwingine. Na vile vile unaweza ukamchukua mwanaume wake ukampeleka guest akaenda kukutana na mwanamke mwingine, na bado ukaficha siri zao. Na wao ukiwaona kila mmoja baada ya kutoka kwenye uovu wake wanajifanya wanapendana, lakini ni unafiki tu.
Ndugu yangu, usijali. Hii ndio dunia mzee. Siku njema.
Hamna noma ndugu yangu.
Hii chupi imechafuka wapi?
imechafuka hapo katikati.
Ina uchafu gani?
Hiyo chupi ina manii ya mwanaume mwingine, sio mimi.
Sio wewe?
Ndiyo mpenzi wangu, sio mimi. Tafadhali naomba unielewe.
Ili nikusamee, naomba uchukue hii chupi uitie mdomoni wako, tena sehemu hii hii iliyochafuka na maneno ya mwanaume mwenzio.
Naomba uchukue ivae ili uondoke nyumbani kwenu.
Yaani mimi sitamani hata kuondoka. Natamani kuendelea kukaa hapa hapa.
Kwa nini sasa? Ina maana hujamisi mume wako?
Nimisi wapi? Hapa yenyewe nikirudi nyumbani, hii hata ichapa wiki 3.
Wewe unawezaje kufanya hivyo ili hali yule ni mwanaume wako na unalala naye kitanda kimoja?
Najiblidisha tu, nabandika mipedi huko. Kila kigusa nakutana na pedi.
Kumbe ndo ujanja wenu. Leo nimejifunza kitu kupitia wewe. Haya, hebu niambie kitu kimoja hapo ambacho unakifanya ili mume wako asiweze kupata tendo kutoka kwako.
Yaani mwanamke yoyote asipotaka kushiriki tendo na mpenzi wake huwa anajiblidisha, anatia pedi ili tu hasiguswe.
Kwa maana period.
Mm.
Oh, nyinyi ndo wale ambao mnaikaga matomato na rangi nyingine zinazofanania na nimekuelewa.
Kipenzi,
Yes.
naomba kanichukulie nguo yangu pale, maana siwezi kurudia kuvaa hiyo.
Ah, kwenye begi lako.
Yeah.
Sawa, hamna shida.
Huyu ndo Digala, moyo wake umejaa makovu yasiyopona. Tabia zake ni kama simba asiyetambua thamani ya mtu mwingine, useless. Huru ni sehemu ya maisha yake. Mapenzi kwake ni kama chombo cha starehe, anawatumia tu kama sahani za mama nitilie. Hana mapenzi ya kweli, hawezi hata kujali hisia zao.